Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuletea tukio ambalo lililotokea mkoani Singida, maeneo ya vijijini, baada ya mtoto kuharisha choo. Baada ya maombi ndio kulitokea. Mimi ndiye niliyemwombea na angalia tukio ambalo linakwenda kuendelea.
Sifa sana wapenzi watazamaji na mnaotazama wakati huu. Hii ni live kama unavyoona kurekodia. Jambo hili ni tukio ambalo limetokea katika Singida, maeneo ya Singida mjini, baada ya watoto wawili mapacha kuzaliwa. Katika mtoto wawili, mmoja wa kiume akajisaidia uzi. Choo chake kilikuwa ni choo lakini ndani yake kimebeba uzi. Sasa mpenzi mtazamaji, jifikirie wewe unanitazama wakati huu ya kwamba huyu ni mtoto mdogo, hajui kula chakula, hajui kufanya chochote, lakini akajisaidia uzi. Kama unavyotazama uzi huu ni mweusi kabisa, mpenzi mtazamaji, ni wa ajabu. Mtoto huyu si, ngoja nikuoneshe kidogo.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Ukaniambia baada ya maombi mtoto mmoja akawa ameleta choo ambao ndani yake imechanganyikana na uzi. Ni mtoto yupi ambaye ameweza kujisaidia uzi?
Ni mtoto wa kiume ambaye ni Doto.
Yuko wapi?
Ni huyu hapa.
Ndio huyo hapo. Hebu niambie ilikuwa kwaje, ule unaonaje kwenye kama huu ni uzi?
Baada ya kujisaidia nilichunguza kwa kuona alivyokuwa anateseka na tumbo. Baada ya kujisaidia kile choo nikawa nimekichunguza. Nilivyokichunguza nikakutana na uzi, sikujua kama ni uzi, nilikuwa najua kama ni mnyoo. Nikautoa kwa kijiti, nikaweka kwenye wipes, nikautunza. Baadaye usiku, ilikuwa ni usiku, kesho yake asubuhi tukakagua. Tulivyokikagua ndo tukakuta ni uzi, tukawa tumeutunza na uko hadi sasa.
Amina, barikiwe sana. Hongera sana, lakini tunaamini kwamba hao ni matendo makuu. Unamwambia nini kwa mtu ambao haamini neno la Mungu? Kuna mtu ambao haamini kabisa kama kwamba uchawi upo. Je, unaweza kumwambia nini mtu huyo wakati huu? Ilikuwa ni mwanamke kama wewe, mwanaume kijana, unaweza kumwambia nini? Amwamini Mungu au aendelee tu na maisha ya kawaida?
Aendelee kumwamini Mungu, maana Mungu ni mtenda miujiza.
Amen. Mungu akubariki sana. Wapenzi watazamaji, watoto wamechachamaa kweli kweli, kwa mama hana amani kwa sababu watoto wanalia, lakini huo ndio muujiza Mungu alitenda, kama kwamba mtoto akawa ameleta choo chake ambacho kimechanganyikana ndani yake na uzi. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Uzi wenyewe ndio huo hapa, nataka nikuonyeshe kwa mara ya mwisho. Mpenzi mtazamaji, huo ndio uzi. Mtoto kwa anasimuliwa na uzi, huo ndio uzi aliyeleta choo chenye uzi. Yaani haja yake kubwa ilikuwa ni uzi. Mamake anasema baada ya mtoto kulia sana, baadaye akawa ameleta choo kiliochanganyikana na uzi. Huo ndio uzi. Mpenzi mtazamaji, pende kusema kwamba Yesu mtenda muujiza yupo kwa ajili yako, na wewe ambao unanifuatilia, ndio kunifuatilia, ya kwamba bado Mungu anafanya kwako. Hii ni kwa watoto wadogo ambao kimetokea, lakini sasa bado Mungu anatokea. Hii mimi kwa heri, bye bye. Ni Elia Mwanapunda wa Yesu. God bless you. Amen. Jamani, semeni amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.